Sana. Kwa watu wanaojua mpira watakuwa wamemuelewa kocha Hamadi Ali leo. Defensive alikuja na approach tofauti kabisa, kacheza na mabeki watatu na mawing back wake walifanya kazi nzuri sana defensive. Karim na mwenzake kule upande wa kulia, lakini always quality Young Africans iko juu. Walikuwa na mpango mzuri, jitihada nzuri, lakini quality Young Africans kwenye baadhi ya matukio ikaweza kuamua mchezo wa leo. Goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, mechi ikawa imeshaondoa kwenye mikono yao, mechi ikawa kwenye mikono yetu. Na mwalimu baada ya goli tatu kama mliona, akaanza kutoa nafasi kwa wachezaji wengine waweze kuingia kwa ajili ya kuhakikisha tuna maintain ushindi wetu na tunakuwa kwenye gia ya juu vile vile. Zakwani akaja nje, wakaja wengine nje, nafikiri kina Muda, wakaingia kina Shua Boy leo kwa mara ya kwanza amecheza ligi, Chuga kwa mara ya kwanza amecheza ligi. Maana yake mwalimu anaonyesha ni muumini pia wa rotation. Tunapopata kitu toa chance kwa watu wengine waendelee kuipambania timu yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri, ushindi mzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Half time ukaweka Instagram ukaandika kwamba endeleeni kumkaba Shalulile.
Kumkaba Shalulile.
Kwa unamaanisha kwamba Shalulile sio tu kwa ajili ya kufunga pia
Unajua ni utaratibu sasa hivi wa kawaida. Angalia vizuri mechi zilikuwa zinachezwa peke yake Peter Shalulile na mabeki wanne wanakuwa wanamfuata. Kwa hiyo wakiendelea kumkaba Shalulile, Albert Kangwanda anawashughulikia. Wakimwacha yule akimfuata Kangwanda, Peter anawashughulikia. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwao. Na mwisho nime
Wazitumie kwa sababu hayupo kwa ajili ya majaribio ya mchezaji mwingine.
Yes.
Hili unalizungumziaje Ali?
Kwanza kocha wetu anatupa raha nyie. Sio kama mmegundua Yanga sasa hivi imeenea sehemu zote. Tuna wachezaji ambao ni majeuri wanajua boli. Tuna viongozi ambao ni majeuri tunajua boli. Mashabiki wetu ni majeuri ambao wanajua boli. Alafu kwenye technical bench tumepata pia kocha jeuri linajua boli vile vile. Yaani ili kocha linaweza kukuelezea kesho nakufunga wapi na anakupiga hapo hapo. Manqoba mpiga miti huyo.
Kama alivyofanya jana.
Hatari. Yaani Manqoba mpiga miti anakuelezea kwamba wewe timu yako ina shida fulani, alafu kesho anakuja kukupiga hapo hapo. Sasa tumeenea Yanga, tumekuwa ni timu ya watu majeuri kweli kweli, kuanzia mashabiki, wanachama, makocha, wachezaji wote ni majeuri yani. Kwa hiyo ili kocha anatupa raha na ujumbe wake kwa wachezaji uko very clear, sio kwamba ametania. Yaani sasa hivi Yanga hatutoi favors sisi kwa sababu sio mtu fulani mtu fulani. Wanatakiwa wafanye kazi kwenye uwanja aweze kuisaidia timu, na wanaocheza kabla hao wengine hawajakuja, na hao wanajua kwamba nikiharibu hapa mashine zikia zikitumia nafasi watanitoa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo huo ushindani ndio ushindani ambao sisi tunaupenda, ndio ushindani ambao injinia aliwaambia mwaka jana tulikuwa tunaangalia Yanga yetu Rose na Dunda. Kwa hiyo mwaka huu nataka timu yetu tuangalie tukiwa tuna enjoy na tuna enjoy. Mimi mwaka jana hii kauli nairudia tena, nilimwambia mimi injinia Hersi Said, bwana, hem tusajilie timu bwana, hem shuka mwenyewe kwenye idara ya kusajili, sajili vyuma. Mkanibeza sana nyie, oh unamtetea injinia na nini, nafikiri wote mnaona. Injinia ameshuka kwenye usajili, mmeona vyuma. Mnamuona Kangwanda, mnamuona Zakwani, mnamuona Shalulile, kila mtu anakuwa wa moto. Na waliokuwa benchi wakipata nafasi watakuja kuuwasha vile vile. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda, lakini tumefanya usajili mzuri, quality ya timu imeenea na ninaamini inshallah the more tunaendelea na hao waliokuwa nje wakirudi, timu yetu itakuwa mbali sana kwenye ubora.
Ally Kamwe, zimefungwa goli mbili hapa za set pieces. Nimeona wachezaji pia wakienda kushangilia na kocha yule ambaye mlisajili msimu huu wa set pieces.
Yes, yeah.
Ni matunda ya yale ambayo yanafanyika mazoezini na usajili wa kocha wa set pieces. Msimu uliopita mlikuwa mnakosa sana hizi nafasi.
Yes. Hata mechi iliyopita tumekosa nafasi za set pieces kama mbili au tatu hivi. Leo tumetumia nafasi mbili nafikiri kufunga set pieces. Wakati tunatengeneza benchi la ufundi, engineer alimueleza kocha kwamba aim ya Yanga sio tu kushinda ligi ya ndani. Aim ya Yanga pia ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Champions League magoli yake mengi ni magoli ambayo yanatafutwa kwa hesabu nyingi. Tunaweza kufanyia kazi eneo hilo tukawa bora zaidi. Mwalimu akamwambia nitaleta mtu hapo kwa ajili ya set pieces. Na huyu kocha wetu wa set pieces sio kocha wa kawaida. Huyu ni Premier League material. Ni kocha wa ambaye kwenye uchezaji wake amecheza ligi kuu ya England. Maana yake wakati kina Dwight Yorke, kina Andy Cole wanafunga, huyu alikuwepo hapo.
Ndio aliassist goli la kwanza la World Cup la
Acha World Cup, nakwambia ligi kuu ya England amecheza huyu. Sio alikuwa na Fulham, sio timu gani ile Fulham huko. Kwa maana yake Fulham na Crystal Palace. Sasa Crystal Palace watu wa vichwa wale. Taratibu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo ni kocha ambaye amecheza ligi ambayo set pieces watu wanafunga sana. Kwa hiyo hata hapa players ukiangalia ni details tu kwamba utakaa hapo mpira utakuja. Hata mipira ambayo mmeona leo, plani yetu ya kwanza ilikuwa tuwafunge hapa kwenye set pieces. Kama mnafuatilia vizuri, ndani ya dakika 5 Yanga ina kona 5.
Tulikuwa tunawalazimisha mipira itoke nje tuweze kutumia mitego yetu ya set pieces. Kwa hiyo tumefanyia kazi kile ambacho mwalimu amekitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi na kimetulipa, alhamdulillah.
Kitu kinachofuata dhidi ya Pamba Jiji.
Yes, mechi inayofuata ni dhidi ya Pamba na niwaambie wana Yanga, sasa hivi tena mimi siwaombi waje uwanjani. Wanakosa raha, wenyewe wanajionea. Yaani leo waliokuja ni wengi kuliko mechi iliyopita. Kwa hiyo mechi ya Pamba usipokuja ni wewe watengeneza shida kwenye mwili wako. Dawa ya kisukari ndo hii. Dawa sijui ya pressure ndo hii. Dawa sijui ya nini ndo hii Yanga. Kwa hiyo tafadhali mechi ijayo tuje mapema.